Naam, ikiwa ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 19, mwezi ni wa 7, wanasema Ijumaa karimu kabisa, tarehe ni 19, mwezi ni wa 7, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, Ijumaa karimu kabisa hii ya leo naanza kukufungulia kurasa na gazeti lako lile pendwa katika kulinyumbua kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania katika kile kilichoweza kujiri hii leo. Tunaanza na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi kama ulivyoona hapo katika habari kuu kwenye kurasa zake za mbele linatujuza kwamba hiyo ni ziara ya Rais Samia kule Songwe, kicheko biashara mpakani Tunduma zikizidi kuimarika. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa pili. Hiyo ni ziara ya Rais Samia kule Songwe, hivyo ni kicheko cha biashara mpakani kule Tunduma zikiweza kuzidi kuimarika. Okay, naam, hapa inasema kwamba katika familia za paza sauti hao ni wanne watekwa kwenye pati kule Dar es Salaam, wadaiwa kubebwa kwenye sherehe mtaani. Hivyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa afunguka, aitwa polisi. Mfanyabiashara Geita naye atoweka, hofu yaibuka magenge ya wahalifu kutumia kivuli cha polisi. Muliro ataka jamii ijiulize. Okay, naam, hao ni wanne watekwa kwenye pati kule Dar es Salaam. Okay, naam, hapa inasema kwamba walichojadili bosi mpya TRA TPSF kuhusu kodi, huku nako wizi makaburini watikisa kule Kongwe. Huo ni wizi wa makaburini watikisa kule Kongwe. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Naam, Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ni Jumaa hii karimu kabisa katika kurasa zake za mbele. Tukianza kulinyumbua hapa, linaanza kutujuza kwamba huyo ni Gamondi asema wazee subirini muone. Hivyo asepa na jeshi zima aigusia dabi ya ngao ya hisani. Okay, hiyo ni Gamondi asema wazee subirini muone. Huko Kagame Cup leo Ijumaa ni APR versus Al Hilal ambao mtanange utapigwa saa 9 kamili alasiri katika viwanja vya KMC Stadium. Huku nako Msimbazi ni aje? Huyo ni Kibu azua utata kule Simba, naye Awesu Onana waongeza mzuka kambini. Au ni wana Simba Sports Club. Okay, naam, katika gazeti lako la Uelekeo leo yetu ndiyo kesho yetu, kwenye kurasa zake za mbele hapa nalo linatujuza kwamba Samia haimiza ulipaji wa kodi, asema kinachokusanywa hakiendi mifukoni mwao. Miradi yote mnayoisikia ni pesa mnayokusanya kwa njia ya kodi. Okay, naam, Samia haimiza ulipaji wa kodi. Okay, naam, hapa vijana watatu wateketezwa moto. Wateketezwa moto tuhuma wizi wa bodaboda. Huku nako watoroshaji mbolea ya ruzuku wakamatwe. Huyu ni nani? Huyu ni agizo kutoka kwa Waziri Jafo. Amesema kwamba watoto watoroshaji mbolea ya ruzuku wakamatwe. Huku nako treni ya SGR Dar hadi Dodoma inaanza Alhamisi. Naam. Spoti Uelekeo katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba huyo ni Miroshi awindwa na Uturuki. Huku nako Simba Yanga kumaliza ubishi Agasti tarehe 8. Okay, bila kusahau Simba Yanga kumaliza ubishi Agasti tarehe 8. Huku nako Gift Fred kumpaisha Baleke Jangwani. Wananchi hao watimkia South Africa. Bila kusahau KMC ya mng'ang'ania Awesu.
Okay, Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linatupasha kwamba Dar es Salaam Yanga African yaenda Sauzi na Bareke. Uko na Korawi huyo Ubelgiji, Fadlu akoshwa Simba, ataja mambo matatu utamu wa kikosi chake huku akieleza wanafundisha kirahisi. Okay, huyo ni Lawi huyo Ubelgiji. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti linalopo mezani Jumaa hii katika kurasa zake za mbele, nalo linatupasha kwamba hiyo ni migogoro ardhi inavyozibomoa familia nyingi. Hiyo ni kesi 600 zapokewa kwa wiki kituo jumuishi Temeke. Endelea kupata hiyo taarifa katika ukurasa wa pili. Kunako kijana anusurika kuuawa kwa madai ya wizi wa nguo. Ni wapi imekuwaje? Katika kurasa Nipashe itakujuza zaidi hiyo taarifa kiundani zaidi. Huku nako mtaalamu anavyoonja vikombe 1000 chai na kubaini radha tofauti. Okay, kama umeona hapo katika habari picha taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 12 wa Machinga sauti ya wanyonge Ijumaa hii ya Julai tarehe 19 2024 katika kurasa zake za mbele kabisa. Hapa tukianza kulinyumbua kwenye habari kuu, linaanza kwa kutujuza kwamba huyu ni Rais Dr. Samia aeleza machungu mikopo ya nje, asema ina riba kubwa, awataka wa Tanzania kujenga taifa kwa kulipa kodi tozo ili kutekeleza miradi ya maendeleo. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata yeye katika ukurasa wa 4. Naye Nape aeleza umuhimu wa kuwaunganisha Watanzania kulipa kupitia mawasiliano. Oho, inapendeza. Huku nako simu za viswaswadu kutumika uboreshaji daftari la wapiga kura. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Simu za viswaswadu kuimarika uboreshaji daftari wapiga kura. Kunako kawaida wafunda viongozi kawaida awafunda viongozi UVCCM kuishi misingi ya uongozi. Ni nani imekuwaje? Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa Machinga. Tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Manula Simba bado mambo magumu. Okay, nam huku nako Dar es Salaam Young African yatimkia Afrika ya Kusini, bila kusahau Simba Yanga kuamua Agosti tarehe 8. Huku nako Dedi Michuzi Asenga Women Cup imewaleta wanawake pamoja. Naam, hiyo ni Dedi Michuzi Asenga Women Cup imewaleta wanawake pamoja. Na Majira, gazeti huru la kila siku kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa tukilinyumbua kwenye habari kuu linatujuza kwamba serikali yawapa mbinu wafanyabiashara hapa nchini. Ni zipi hizo mbinu? Habari hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4, bila kusahau CRDB Water OG kuboresha miradi ya maji na usafi. Naam. Hapa inasema kwamba treni ya umeme kupeleka kilio kwenye mabasi Dar na Dodoma. Hivyo TRC yatangaza safari hizo kuanzia Julai tarehe 25 mwaka huu, ni pamoja na mabadiliko ya ratiba sasa Dar, Dodoma, pua na mdomo. Utaipata pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Nasema teknolojia mpya ujenzi wa barabara yaonesha matunda, bila kusahau serikali yalipa 5 shirika la posta. Majira tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Kariakoo Derby kupigwa kwa Mkapa Agosti tarehe 8 ni mchezo wa ngao ya jamii, Azam Coastal Union kucheza kule Zanzibar. Zanzibar leo ndo gazeti linapo mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba huyu ni Dr. Mwinyi asema uhusiano na Uswizi una tija kubwa. IIT Madrasa yakaribisha maoni ya wadau kuimarisha taaluma. Naam, kunako wataka utafiti kubaini maradhi yanayoathiri mwani.
Wataka utafiti kuhusu maradhi yanayoathiri zao la mwani. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kuna kwa Afrika Ulaya zajadili suala la wahamiaji, bila kusahau Zanzibar inahitaji mifumo nafuu ya biashara uwekezaji, huyo asema Othman. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Zanzibar Leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Lawi yazidi kuiacha Simba njia panda, aenda Ubelgiji. Huku kwenye ngao ya jamii kupigwa da na Zanzibar, bila kusahau Yanga waondoka kuzifata Augsburg na Kaizer Chiefs kule South Africa. Okay, hapa nasema kama uwanja wa Benjamin Mkapa wafikia asilimia 35. Okay, Sport Tanzania hii leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba ni ajibu aula mwaka mmoja Dodoma Jiji, bila kusahau Aisha Masaka atoa neno baada ya kujiunga na Brighton. Ni Aisha Masaka atoa neno baada ya kujiunga na timu ya kule nchini Uingereza hiyo ya Brighton. Okay, bila kusahau Simba Yanga ngao ya jamii kwa Mkapa dabi hiyo ambayo itapigwa tarehe 8, huku nako Pep Guardiola kumlisi Southgate kule Uingereza. Nao Dar es Salaam Young African yaifuata Augsburg kibabe Gamondi na Chama waliamsha. Bila kusahau KMC nao wamtilia ngumu Awesu kujiunga na Simba. Okay. Tanzania Leo ndo gazeti hapo mezani na lenye kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Samia kufungua jukwaa la ununuzi wa umma East Africa Community. Okay, kunako mambo manne ya kuzingatia kabla hujaanza biashara. Ni yapi? Mwanauchumi huyu utampata habari yake katika ukurasa wa 4. Kunako TRC yabadili muda wa safari treni ya SGR kutoka Dar to Dodoma. Okay. Fuala za Rais Samia hazaikosha Chadema. Huyo ni mbunge wake avunja ukimya asema. Naye Dr. Samia atikisa Tunduma afunguka. Afunguka nini? Taifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako bosi TRA afunguka atoa mwelekeo mpya, asisitiza uboreshwaji mfumo wa kodi. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Bila kusahau INEC yaanzisha mfumo wenye simu ndogo kuboresha taarifa zao wenye viswaswadu sasa kupata huduma ya NIDA. Huku nako mbwa akutwa na viungo vya mtoto kule Dodoma. Huyo ni mbwa akutwa na viungo vya mtoto kule Dodoma. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. The Citizen katika habari kuu kwenye kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Tanzania appointed head of East Africa Business Council. Huku nako TRA boss may plan to take taxpayers complaint. Okay, that is the TRA Commissioner General Yusuf Mwenda assure member of the business community that he will ponder challenges they are grappling with and jointly work out solutions. The full story also you can get it on page 2. Okay, nam hayo ndio magazeti yetu siku ya leo, siku ya Ijumaa karimu kabisa, ikiwa tarehe ni 18, 19, mwezi ni wa 7, mwaka ni 2024.
Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.